Katika kijiji cha Thumaita, eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, yapo maajabu ya asili. Kipo kisima cha ajabu, kisima chenye maji ya ajabu, maji ambayo wenyeji huyaita munyu. Kisima ambacho wazee kwa vijana hamna anayeweza kuelezea asili wala fasili yake. Ni kisima chenye maji machachu yaliyo na ladha kama ya soda ya Krest. Wenyeji wanaita chemichemi ya soda asili. Selina Waja, ajuza aliyeishi katika eneo hili kwa zaidi ya miaka 80, anadokeza anachoelewa kuhusu munyu tangu enzi zake utotoni.
Munyu ii. Munyu anani ngiciarwa ndaũkorire vau. Ndu ucio ni umbi wa Ngai na umite nandi. Ona mamaitu matabagwo nau maukorete o vau. No andu aria akuru kwi mamaitu ni undu wa munyu kwetheruka, mai acu magitabwa, matabwa magicamwa, makigua ni kindu kiega kwima mena ngurani na mai, nona kamweti ke vau na munyu wi vau na itingigwatana. Riu munyu ukiambiria gwika atia? Kunyua na ugitwa. Nimo mamenyire ati kwi kiria aria maunaga ithaka kuu tene.
Hata mimi nilipozaliwa nilipata munyu hapo.
Ona vau ngurumo ya
Siwajua hiyo ni kazi ya Mungu.
andu mainainaga
Hata akina mama zetu waliupata papo hapo.
o vau munyuni. Riu munyu ii,
Lakini waliotangulia akina mama zetu ndio waliotambua maji hayo kwa kuonja zamani sana.
ona kuruga ni ona kuthithia ng'ombe tunyuite kindu kiega. Na munyu riria irungu ciuma na kamwangi, Thumaita ikoraga mburi igatwara vau munyuni.
Wakatambua kwamba maji hayo yalikuwa tofauti na mengine. Katika eneo la Munyu palikuwa panafanyiwa matambiko zamani.
Gakinya mukingiria kega ithangu ta gaki gakiaba vanini maraka.
Maombi yalikuwa yanafanyiwa huko na wazee wetu, kuombea vitu kama mvua.
Riu tatha ugekirwa vau na rua, ukaigwa vau ni andu ma Thumaita, mavari tutavu, makaiga vau murimo wa kwao, makiri makaiga vau.
Walikuwa wakiwachinja mbuzi na kuwapeleka eneo hilo.
Na guti mundu warenganaga munyu mburi iyuragwe.
Na siku hiyo ya tambiko hakuna aliyeruhusiwa kwenda kunywa munyu, kwani ulikuwa mwiko.
Ni weterere munyu kuma riria mburi ikoragwa na tutinde ruciuni itenjeke atia.
Yoragagwo niki ni ndui makoragwo magika riu magitwara.
Kubata nthi ta riu nukwona bwa kwarite na riia ukwona uguo uria irekarire. Riu irungu na kamwangi, irungu nicio cioragaga mburi. Mabate ndi nimo mavoya nimo mari mavoya ma vindi iyo. Na makithii vau nimaraboya, makaboya makaboya na mbura niyauraga. Ii. Riu munyu tugiturite gi kindu kiega, ona ta riu no ta ringi ndai mutabirwa ni Muriuki no tunyuaga. Riu munyu tunyuaga gi kindu kiega. Matingiumenya riu tigaga mukuthii mukimeraga munyu, mumere uturaga unyuite ni ndemi na mathathi na ni munyu mwega.
Nendeni mkawaambie watoto hawa kuhusu uzuri wa munyu, kwani baadhi hawajui.
Riu mamenye ni kindu kiega ta kuna ruji. Magikundaga ona athungu aria mokaga vau makakundua, makauga ni soda twareterwo ni Ngai vau.
Waambie hata wazungu hutoka mbali kuja kunywa, na umenywewa tangu jadi.
Ii, aria merirwo ni macamaga makauga ni mwega. Ii. Tondu riu matangirwa, aa matangirwa matimenya munyu kana ni mwega.
Matingimenya.
Ii.
Wakazi wanadai kwamba kando na munyu kukata kiu, pia hutumika katika kutibu baadhi ya magonjwa.
Kusema kweli, maji haya inaweza tibu magonjwa, inaweza tibu magonjwa kama homa, inaweza tibu magonjwa kama pneumonia kidogo kidogo, hii kidogo kidogo. Hata watoto walikuwa wakiwa na upele wanaogeshwa na hii maji na wanapona upele huo upele.
Munyu inatuponya maradhi. Na hapo zamani nyanya zetu walituambia munyu inaweza ikaponya igunyo na homa.
Halafu kama nilikuwa na hii ugonjwa inaitwa kivuti, ninapona. Watoto wangu ndio walinielekeza hiyo maji. Huku ni kuzuri, ukiangalia hivyo unaona ni kuzuri, hakuna shida. Kwa hivyo nashukuru sana maana nilipata dawa hapa. Hata wakati nasikia kama naumwa na tumbo, nakuja nakunywa hii maji ninapona.
Ni watabagirwa ng'ombe inyue na mburi ina kibuti.
Ndiyo, munyu ulikuwa ukipewa ng'ombe na mbuzi ili kutibu baadhi ya maradhi.
Ona mundu ungiarwara homa iria igwitwa homa kibuti unyue munyu
Na hata kwa binadamu unatibu maradhi kama vile mafua, matumbwitumbwi na mengine.
nigetika kiume na gitike. Ii. Mburi ciatabagirwa ona ng'ombe ona mundu nanyuaga ena kibuti. Iini.
Kila siku watu hukutana hapa ili angalau kila mtu apate kukata kiu. Ajabu ni kwamba hata kungalinyesha mvua ya gharika au kuwe na kiangazi kiasi gani, kiasi cha munyu kwenye kisima hiki hakibadiliki.
Wanadai kwamba iwapo utateka munyu na ubebe nyumbani, ladha yake itabadilika na kuwa ya maji ya kawaida. Ila wanasema kwamba kuna majani maalum yanayokuwa katika eneo hili na kwamba ukitia kwenye munyu utaweza kuhifadhi ladha yake kwa muda mrefu. Na je, wenyeji wanaombi lipi kwa serikali kuhusu kuhifadhi kisima hiki?
Mimi ningesema serikali ifanye bidii ijenge kisima hii kwa mawe, mfuniko kusungika kusungika, alafu watoe mwanya mmoja wa kutolea maji ili watu wasione tabu wakati wanateka maji haya ya chumvi.
Ni kisima cha ajabu, kisima ambacho wenyeji wanasema kwamba kina historia ya zaidi ya miaka 150. Kisima ambacho maji yake wanasema kwamba yanaweza yakawa tiba kwa baadhi ya magonjwa. Baadhi yao wanafikiri kwamba eneo hili linaweza likahifadhiwa ili kuwa baadhi ya turathi za kitaifa. Nikiarifia TV47 kutoka kijiji cha Thumaita, eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, mimi ni WAMBUGU Yusuf.